Bwana Yesu asifiwe, haleluya, wana wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo na ninakukaribisha tena katika kipindi chetu cha Sauti ya Mungu. Tumekuwa tukileta habari mbalimbali zinazohusu ufalme wa Mungu, na leo pia Bwana ameachilia kibali uweze kusikiliza habari nyingine tena. Kwa hiyo karibu na uweze kunipa muda wako kama ulivyokwisha kuazimia, itakusaidia. Kabla sijaendelea, naomba niombe kwa ajili ya kipindi chetu hiki. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya neema yako na kibali ambacho umeachilia Bwana tena leo. Mama yule, baba yule, kijana yule ameweza kusimama tena kwa ajili ya kuweza kuzisikiliza habari zako njema kupitia kipindi hiki Bwana, ambacho umekiweka kwa makusudi makubwa, ili Bwana kaendelee kuponya mioyo ya watu wako. Nami Yesu namkabidhi mikononi mwako, ukaende kumhudumia kupitia neno lako la uzima, nami ukanitumia sawasawa na mapenzi yako Bwana, neno lako ikaende kuleta utukufu machoni pako na kutimiza kusudi la kuweza kuokoa. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba, amen. Ninaomba. Nimekuwa nikijitambulisha kwa vipindi ambavyo vimekuwa vikiendelea, lakini nijitambulishe tena kwa majina yangu ni mwinjilisti au pia mwalimu wa neno la Mungu. Naitwa Suleimani Swaibu Swedi. Ninaomba niende moja kwa moja kwenye neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 20 kuanzia mstari wa 11. Hapo ndipo kuna msingi wa kile ambacho nakwenda kukizungumza katika siku ya leo. Neno linasema, kama una Biblia yako huko unaweza ukasoma. Inasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari ambazo zimeandikwa katika kitabu hiki cha Ufunuo. Ni ufunuo ambao aliupata mtumishi wa Mungu au mtume Yohana, ambaye alikuwa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu. Aliweza kupelekwa katika roho, akaoneshwa mambo mengi sana ambayo yatakuja kutukia hapo baadaye. Lakini miongoni mwa kitu ambacho alikiona, hii ni picha fulani ambayo unaoneshwa itakayokuja kutukia siku za mwisho, ambayo ni siku ambayo hukumu itakuja kuwekwa. Kwa nini nimeleta habari za siku hii ya hukumu? Ni kwa sababu nimekuwa nikifuatilia dini nyingi, watumishi wengi wamekuwa wakizungumzia siku ya hukumu tofauti kabisa na jinsi Biblia inavyosemwa. Ukikutana na mtu wa dini, niliwahi kukutana na baba mmoja. Huyo baba anamiliki gesti kubwa, lina mapombe humo, kuna na baa humo humo, kuna vitu vya ajabu vinafanyika. Sasa nikamwambia kuhusu habari za kuokoka, akasema unajua hata siku ya hukumu mimi nikikutana na mtu njiani nikampa shilingi 5,000 ambaye ni muhitaji, hata na mimi siku ya hukumu Mungu ataniingiza mbinguni kwa sababu nimetenda tendo jema kwa mtu ambaye alikuwa ana shida. Na ukifuatilia ni kitu ambacho anasema alichofundishwa katika dini yake kwamba ufalme wa Mungu atauingia kwa jinsi hiyo. Kwa hiyo dini zimekuwa zikizungumzia hiyo siku kwa utofauti kabisa na jinsi ilivyoandikwa katika Biblia. Na kwa sababu hiyo Yesu akataka kutahadharisha kanisa kwa kumtumia Yohana, akampeleka katika roho, akaanza kuona haya mambo yatakayokuja kutukia ili tusidanganywe. Yohana alikuwa haambiwi hapa maneno na Yesu, ila alichoambiwa, aliambiwa aandike kile anachokiona. Kwa hiyo hapa Yohana alikuwa ameandika kile ambacho tutakiona siku ile, sio kwamba alikuwa anaandika tu, alikuwa anaandika alichokiona kitakachokuja kutukia. Sasa hapa hazijaandikwa habari za mtu kutoa 2,000 na kumpa fulani, za mtu kutoa shilingi ngapi na kumsaidia fulani. Hapa imeandikwa kwamba siku ile.
Kitakuwepo kiti kimoja cheupe, atakayekuwa ameketi pale Yesu Kristo mwenyewe, na watu wote watasimama mbele zake. Na ndipo katika Wafilipi sura ya 2 inasema kila goti litapigwa hapo mbele za Bwana na vitabu vitafunguliwa. Tena inasema na kitabu kingine, kuna kitabu kingine ambacho kimewekwa kama kipo peke yake, na kila mmoja atahukumiwa sawasawa na yaliyoandikwa katika vitabu. Hautahukumiwa kwa sababu ulikuwa dini fulani kwamba ndio utastahili kuishi milele mbinguni. Hautaingizwa kwenye ufalme kwa sababu ulikuwa dhehebu fulani au dini fulani. Wewe unahisi kwenye kitabu kinachoandika habari zako imeandikwa nini? Ngoja nikwambie, yameandikwa hata mambo usiyoyakumbuka mpaka leo. Nikikuuliza wewe binti ambaye kila mwanaume ambaye pochi imetuna unaenda naye huyo huyo, alafu kwenye mwaka ukija kuisha umeshakuwa na vijana kama 10, ukiingia mwaka mwingine unatembea kila unayeona noti zimetuna hapa mfukoni. Nikikuuliza umeshafikisha vijana wangapi? Wengine unawasahau. Vijana ambao ushawahi kulala nao unawasahau kabisa. Lakini kuna kitabu kimeandika habari za kila mtu. Kama ukisahau ujue kuna kitabu kina data hakijasahau. Mvutaji wa sigara unayenitazama, nikikuuliza leo uliwahi kuvuta pakiti ngapi mpaka leo? Huna habari wala ukumbuki. Maana kila unapopigwa kaubaridi unasema ngoja nijipashe moto, naomba Sport Club hapo za 1000. Unapiga, unajipasha joto. Nikikuuliza zimefika sigara ngapi, hauna hiyo idadi. Lakini Biblia inasema vitabu vitafunguliwa, kila mmoja anahukumiwa na yaliyoandikwa. Inawezekana shehe wako aliwahi kukwambia kwamba mtakutana peponi, inshallah tutakutana peponi kule kule tutakutana. Lakini nataka nikwambie hilo neno ni la kukufariji. Biblia inasema sawa sawa na yaliyoandikwa. Inawezekana uliwahi kusifiwa na mchungaji wako au padri wako akakwambia kwamba wewe kwa kweli tunaona kwenye kitabu cha kanisa mambo yako yanaenda sawa, tutakutana kule paradiso kwenye anga. Lakini Biblia inasema vitabu vimeandikwa, vitabu vipo, habari za kila mmoja zimeandikwa. Pia Biblia inasema kwenye hivi vitabu, nataka nikwambie kuna kitabu cha uzima kama tulivyosoma hapa kwamba mstari wa 15, na iwapo mtu yeyote akuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima atatupwa katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Kitabu cha uzima kimeandika majina ya watakatifu wote wanaokwenda kuurithi uzima wa milele. Hicho ni kitabu cha uzima. Na vile vitabu vingine ni kitabu cha matendo na kuna kitabu cha majina ya watu wanaokwenda jehanamu. Utahukumiwa sawasawa na yaliyoandikwa. Mimi sijajua umefundishwaje kuhusu siku ya hukumu, lakini Biblia inasema kila mmoja atahukumiwa sawasawa na yaliyoandikwa. Aliyekubali kuokoka, kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, dhambi zake zitafutwa zote. Anaanza historia nyingine mpya. Na kila dhambi aliyotenda mtu akakosa kutubu, aliyeokoka, siku hiyo itaonekana kwenye kitabu. Kuna data package ambayo imeandaliwa ya malipo. Hapo mimi hii siku kiufupi ni siku ya kutisha, lakini kwa sehemu fulani ni siku nzuri, kwa sababu leo kuna mbwembwe nyingi. Wewe ambaye tunakwambia mafuta ya upako, hilo agizo hujalitoa kwa Bwana, kuna package yako imeandaliwa. Kama hayo mafuta ya upako ilikuwa dhambi kweli, utakuta ni matendo maovu yameandikwa, yamekuchafulia habari zako. Hayo mafuta yako ya upako yamekuchafulia habari zako za utumishi wako, yamekuchafulia. Hivyo unakuja kutolea mtu unabii, unamwambia anakutana na sekretari kwanza, hapo anaacha shilingi 20,000 ya kukutana na nabii. Yamekuchafulia huduma yako. Siku hiyo ni siku ya kimbembe ya kukata kila maneno ambayo yalikuwa yamenenwa, ambayo Mungu hakuyasema kwa kinywa chake kwenye Biblia. Hizo habari zako za kwamba dini yangu ndiyo dini ya haki, nataka nikwambie hizo habari unaweza kaniambia mimi. Mimi ukutana ukasema unajua dini yetu ndiyo dini ya haki, toka huko kwa Yesu uje huku, unaweza kaniambia mimi. Lakini siku ile Biblia inasema sawa sawa na yaliyoandikwa, hiyo ni ya haki, hiyo sio ya haki. Mungu ataangalia kama wewe mwenyewe uliishi maisha ya haki. Mimi hizi habari huwa sizielewi za kuniambia dini yangu ni dini ya haki. Mimi binafsi sijawahi kuzielewa, kwa sababu wewe unaniambia ni ya haki dini yako, ninakuangalia wewe. Mimi dini yako siijui wala sina mpango nayo, nakuangalia wewe. Wewe mvutaji wa sigara ndo wewe, wake wanne ndo wewe, kwa kisingizio kwamba Yakobo alioa wake wanne, Suleimani wanawake 1000. Siku hiyo hautaongea chochote mbele za Bwana. Kama mimi sikuelewi, Yesu atakuelewa, Mungu atakuelewa siku ile kwamba nilioa wake wanne kwa sababu Yakobo kwenye kitabu chako Mwenyezi Mungu alioa wanawake wanne.
Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari wa 12 kwamba siku hiyo kila mmoja atatoa habari zake mwenyewe. Hautatoa habari za Yakobo kwamba Yakobo alioa wanawake wanne na mimi ndio sababu nikaoa wanne. Hautatoa habari za Yakobo. Yakobo ana maisha yake. Mungu hatataka kukuuliza habari za mtu yoyote. Ndio maana kwenye bustani ya Edeni Mungu akumuuliza Adamu habari za mke wake, alivyosema kwa nini umekula kitu ambacho nimekuzuia? Akasema mwanamke uliyenipa. Mungu akamnyamazisha kimya. Habari za mke wako sizitaki, habari za mme wako sizitaki, nataka habari zako mwenyewe. Habari za padri aniambia ninywe kidogo nisilewe sizitaki. Mimi nakupeleka kwenye neno wa Efeso sura ya 5 mstari wa 17 inasema usilewe kwa mvinyo. Hapo hakuna cha mchungaji amesema, hakuna cha shehe amesema, wala padri amesema. Mungu hatakuuliza habari za kiongozi wako. Hata kama ni mimi siwezi kuuliza habari za kiongozi wako. Nikwambie kwa nini unalewa rafiki yangu huko baa hivi? Kwa nini unafanya hivi? Au unajua sisi padri alituambia ukinywa kidogo usipolewa sio dhambi. Mimi siwezi nikakuelewa kwa sababu wewe ndiye nakutaka. Niliyekukuta ba yule babu nakuwa hamko wote. Yeye anakunywa akiwa amejificha huko kwenye majengo ya kidini, akilewa anajificha huko asipate aibu mtaani. Wewe ndio unajiaibisha mtaani na kwenye mitaro. Siwezi nikataka kuzijua habari za kiongozi wako. Na kutaka wewe, Mungu atamtaka kila mmoja asimame na kutoa habari zake. Hapo kuna watu watafarijika. Kuna watu watafarijika licha ya watu fulani kuumia kuona ni siku ambayo nataka nikwambie mkojo ni kama vile utakuwa unapita, yani utajishangaa, utasema leo ninaponea wapi? Wakati nakutana na wapendwa mtaani wanasema rafiki yangu okoka, pombe sio dili, wanawake watatu sio dili, njoo kwa Yesu. Unazihaki siku hiyo. Nataka sijajua ni uwanja gani tutakuwa tumesimama, kwa sababu hakuna mlango wa kutokea. Na mzuzu wako unapigania dini yako, huna pa kutokea siku hiyo. Vitabu vinafunguliwa, vitabu vinafunguliwa, siri zako. Wakati unakwenda kwenye viringe vya wachawi, unakaa huko na kufanya uchawi na loga. Asubuhi kuna kucha, unaingia na nguo yako ndefu, unaenda kufundisha, unaenda kuswalisha watu. Siku hiyo kitakuja kueleweka. Kuna watu watafutwa machozi, watu ambao waliokoka wakaziakiwa, wakakataliwa, wakahubiri injili ya kweli katikati ya mbwa mwitu wanaohubiri mafuta ya upako, wakapingwa, wakakaa na Mungu, wakapigwa shida, wakasema hatuachi kuokoka, hatuachi kuishi maisha yanayompendeza Bwana. Watafutwa machozi. Nikwambie mtazamaji unanisikiliza, ambaye ni mtumishi wa Bwana, umepitia hali ngumu, bado umeokoka, unawaza au ni viache nirudi nyuma. Nataka nikwambie, rudi nyuma, lakini unajua haya maandiko hayafutiki. Siku hiyo ikifika utajutia kurudi kwako nyuma. Nataka nikwambie, ukikaa hapo hapo, siku hiyo utafutwa machozi. Huduma yako ilikuwa ya mateso, ukahubiri ukweli, ukabaki na watu wachache, mambwa mwitu na mambuzi yote akakimbia. Kwa hiyo neno la kweli ulohubiri katikati ya kanisa, ukabaki unapitia hali ngumu, wanakimbia, wanakimbia, unakomaa. Siku hiyo vitabu vinafunguliwa. Mungu anakagua, anaweka tiki kwenye huduma, anaweka tiki. Anakuja nyumbani kwako, anaweka tiki. Anakuja kazini kwako, ulikuwa unafanya kazi ya Mungu, anaweka tiki. Anakuja sehemu fulani, anaweka tiki. Anakuja shambani, anaweka tiki. Anakuja kwenye kipato chako, ulikuwa unamtolea sehemu ya 10, anaweka tiki. Anakuja kwenye kuvaa, ulikuwa unajistiri, anaweka tiki. Siku hiyo Bwana anasema karibu kwenye ufalme uliowekewa tayari. Nikiwazaga hiyo siku nikakumbuka wauza mafuta ya upako ambao wanatupiga mbwembwe mbwembwe hizo, wanapoteza kanisa la leo. Siku hiyo, siku hiyo, siku hiyo, jitafakari hata nisipokuambia kitakachokukuta. Siku hiyo, siku hiyo unajiita mtume, una kanisa moja, tukikuuliza makanisa mengine yako wapi? Maana mtume kazi yake ni kupanda makanisa. Unajua nikifungua duka huko nikaweka mafuta ya upako watu wakanunua akapona, tayari ni kanisa. Sawa, utaeleza hiyo umeitoa wapi? Utanyosha maelezo. Aliyekuambia kanisa ni vichupa vya mafuta ya upako kwenye kibanda, umeitoa wapi hilo andiko? Kila mmoja ataeleza. Nataka nikwambie kuna watu watapona. Naomba nikusomea andiko jingine hapa la mwisho katika Yuda sura ya kwanza mstari wa 24 inasema hivi: yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu. Sikiliza, anasema kuna mtu mmoja hapa anaitwa Yesu, atakuwa na walinda watumishi wake wasijikwae. Tena siku ile atawasimamisha mbele zake katika utukufu wake wakiwa na furaha kuu pasipo makosa.
Pasipo mawaa ni kazi ya Yesu. Tukikwambia okoka, tunamaanisha unakuja mahali ambapo unatengenezwa. Yaani mahali ambapo unatengenezwa. Mimi kabla sijaokoka jamani, maneno ya dini tumefundishwa mengi, tumefundishwa mengi. Lakini neno la kukubadilisha unalitafuta ulipati. Unalitafuta ulipati. Kwa hiyo hao wanasema atawalinda wasijikwae. Akitaka kwenda hivi, neno likija kabla hajafanya hilo jambo, neno linamfundisha, linamjenga, anaona hapa ningepotea njia. Analindwa kwa lile neno. Kwenye dini utafundishwa mengi, utabaki kama ulivyo. Namshukuru sana Yesu. Mimi kipindi naingia kwenye kipindi cha dini shuleni, kwa kweli namshukuru sana Yesu, maana wakati mwingine ananifundisha sijaokoka, lakini navipima hivi hivi vya mtu eti amekufa umkate masikio ndo umzike, si akija asikie sauti ya malaika, vilikuwa viniingii kwa kweli. Angalia sasa hivi vinahusianaje na mtu anakokwenda? Vilikuwa viniingii kabisa. Na kushangaa wewe bado umeng'ang'ana tu huko, umeng'ang'ana ng'ang'ana. Sasa vinakusaidia nini hivyo? Yaani wewe wake wanne, watatu, si wawili, ukienda kwa Mama Amina unakuta shuntame imekungoja hapo, unapewa mnyoshe. Ukienda kwa Mama Aisha naye anasema sasa, anatamka anasema anipende kuliko yule wa kwanza, anipende kuliko, ananuiza, anafukiza mauvumba, anakutamkia ukifika huko ndo unapagawa mazima, unakuta umewekewa nyama iliyokaa siku tatu sehemu fulani. Yaani akili yako inabaa, mwisho wa siku unachanganyikiwa, unatafuta pa kuponea. Sasa vinakusaidia wapi? Unaenda kwa mke wa kwanza, huyu anakupenda maana mlitoka kwenye shida pamoja. Umeenda kwa mke yule wa pili, huyu anawaza atanipendaje kuliko yule wa kwanza. Unaenda kwa yule wa tatu, anatafuta wote hawa sasa ni wamalize alafu wabaki na mimi. Utaishi maisha ya amani wewe mwanaume? Yesu mwenyewe huna, utakula uchafu ukienda huku kala hiki unakula takataka, unaenda kunakula uchafu. Ukitoka hapo ndio tunaona mtaani hapa najitia kitanzi tu. Unaangalia asubuhi mpaka jioni, mimi ni bodaboda, nina shilingi 7,000, nina wake watatu, nitaigawaje mara tatu, kila mke ana watoto wanne. Wewe utajinyonga wewe. Tutajinyonga, tutazika, tutakula ubwabwa, habari zako zimesahaulika. Ashukuriwe Yesu anayetuokoa. Ashukuriwe Yesu anayetuokoa. Tukajua anatusimamisha siku hiyo tukiwa hatuna mawaha. Atasema watoto wangu, mlihubiri katika tabu, mlipoona mmekosea mlitubu mkalia, wakawaita waliaji wapiga kelele. Yesu atafuta machozi. Sisi tumelia kanisani tumemaliza, hatutalia tena siku hiyo. Zamu yako ya kulia, ambao ulikuwa unacheka watu wanaoomba wakilia, unacheka watu wanaofanya huduma katika tabu na hawaiache, unasema hawa mbona wanapoteza muda hawa. Hiyo itakuwa ni siku mbaya kwako, itakuwa siku njema uliokoka na kumfata Yesu. Habari za siku hii ni kubwa sana, nikizielezea ni pana, lakini niishie hapo. Hizi chache zikusaidie. Yesu atabadilisha maisha yako, na siku hiyo utasimama pasipo mawaha. Utaliingia lango la mbinguni, utafutwa machozi, maana kuna tabu utazipata kwa sababu ya jina lake, lakini Yesu atakukumbuka siku hiyo. Mungu akubariki. Karibu sana kwa Yesu. Tuendelee pamoja katika safari tukitiana moyo na tuweze kumaliza salama kwa neema ya Bwana. Barikiwe sana katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya maneno haya machache ambayo umesema na watu wako Mfalme, yaende kubadilisha nia za ndani na kutia ujasiri kwa ajili ya maamuzi makubwa ya kuweza kuokoka. Wako wanaogopa wazazi, ndugu na jamaa, lakini Bwana kupitia neno hili watie nguvu, wajue kwamba ni wewe utakayewasimamisha, ni wewe utakayewalinda hata dhidi ya maadui hawa watakaowawinda baada ya kupokea hii neema. Bwana, naomba ukaliwishe neno hili kaende kufanyika uzima juu ya watu wako Bwana, hata ukawalete katika zizi, maana umesema kondoo wengine wapo lakini sio wa zizi hili, lakini imekupasa kuwaleta. Nenda ukalitimiza neno lako kupitia mahubiri haya katika jina la Yesu Kristo naomba, amen. Nikutakia siku njema na yenye baraka katika jina la Yesu.